Speaker, kwa majina naitwa Nuru Okanga kutoka Kakamega, Kholera Ward, Matungu.
Mtu wa NC
Aspirant wa 2027 pale Kholera Ward ni Kivumbi.
na NC na NC.
Mr. Speaker, Kenny, keep quiet. Mr. Speaker, wameleta mada mzuri ati nini vijana, the way forward ya vijana kwa politics and economic and social and what hiyo hiyo.
The way forward. Yeah. And economics and social. Correct. Hiyo.
Mr. Speaker, sisi kama vijana tunaanzia kwa hii bunge. Wale maartist wako kwa hii bunge, tuko na wivu, tunaanzia hapa hapa kwa bunge. Huwezi niambia sisi kama vijana tushikane na hapa kwa bunge maartist wenye tuka hapa hatujakuwa unity. Tunaanza na hapa. Ukitaka kutengeneza kwa jirani, anza na kwako. Inaonyesha sisi kama vijana hatuwezi shikana. Kwa sababu gani? Okanga akiinuliwa, unakuta mtu mwingine anakuja anapiga Okanga, ama mwingine akiinuliwa, unakuja mwingine anakuja anapiga huyo mwingine. Mr. Speaker, mfano ni mimi. And Mr. Speaker, ukiangalia mimi kama Nuru Okanga sijai husika kwa mambo ya watu binafsi, lakini mimi Nuru Okanga, mwendazimu mwingine amekuwa ameamka tu asubuhi akasema Nuru Okanga kisiagi yake imeibiwa, Nuru Okanga sijui amefanya nini, sijui Nuru Okanga. Yani akili yako ni kumbafu wewe, badala ufocus na mambo yako una focus na mtu mwenye anajipanga. Saa zile mimi unanipiga hivyo, ndio mimi Mungu anafungua milango. Unaona? Na bahati ya mwenzako Mr. Speaker, bahati ya mwenzako usilale nayo kwa mlango. Usilalie mlango wazi. Mr. Speaker, ni jambo la aibu sana, mimi sijasoma. Na yule mtu aliongea hiyo kitu anasemanga yeye ni form 4. Yaani mtu wa class 3 hawezi ongea nonsense na mtu wa form 4 anaongea nonsense. Unaamuka tu asubuhi unaanza kusema ati Oscar Sudi ameiba kisiagi ya Nuru Okanga, Oscar Sudi sijui amefanya nini. Yaani wewe kwa sababu umejua Oscar Sudi anasaidianga Nuru Okanga, sasa unataka ufunge hiyo milango. My friend, utajaribu hautapata. Hiyo haiwezekani. Mimi nataka niambie vijana wa hii bunge, wengi wananipiga vita na wananipiga vita kwa sababu ya msimamo yangu. Msimamo ndio kitu ya maana. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, vijana wetu wa Kenya, nilisema hapa na narudia, tukitaka hii Kenya vijana tushikane, tunaanza wale maartist tuko kwa siasa active, mtu kama Morara, Kasmuel, mwingine ndugu yetu Gaucho na wengine, lazima tukuje pamoja, ndio Wakenya wale wako active kwa siasa waone Nuru Okanga mahali Nuru Okanga ako, Kasmuel akapo, Gaucho akapo, huyu Morara akapo, Eric Omondi akapo, Nywele Sosi mjinga akapo.
Nywele Sosa kwa hapo.
Unaona, hiyo itaonyesha Mr. Speaker, hiyo itaonyesha ya kwamba Kenya vijana wameshikana. And Mr. Speaker, Kenya yetu government haiwezi kubali maartist wakuje pamoja, kwa sababu sisi tunajidharau mahali hapa tukiongea, lakini hizi vitu government inasikia na tuko na sauti kwa hii government. Kama maartist tutaamua tukuje pamoja,
Artist. We.
ati bwana
Wewe endelea.
Order, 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 order,
Wachana nayo.
order, order. Mr. Speaker, lazima sisi ambao tunatengeneza content ya siasa, alafu Mr. Speaker, lazima sisi watu tunatengeneza content ya siasa tukuje pamoja. Kutoa Ruto sio kazi ngumu. Mimi nawaambia hapa, kutoa Ruto 2027 sio kazi ngumu.
Hawa.
Gen Z wameshatuonyesha mbinu ya kutoa Ruto 2027.
Azege.
Tuko pamoja tukia unit venye walitoka maandamano wakaenda mpaka kwa bunge wakakula hiyo michele na Hawa wabunge wote ni wagonjwa. Mtu mzima kwa hiyo parliament pengine ni Babu Owino. Wengine ni wagonjwa, wanakula chakula yenye haina chumvi.
Hawa.
Umepika nyama mzuri, umepika mchele wa pilau mzuri, mishori mzuri, haina chumvi. Hiyo haina ladha. And Mr. Speaker, naona watu wanasema, oh, Ruto anaenda mpaka 2032, oh, sijui nani ajipange. My friend, mimi nataka kuambia the best candidate. Mimi naambianga hapa kila siku hamsikii, ni kama masikio yenu imefungwa. The best candidate wa 2027 ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Hawa.
Mimi kama Nuru Okanga nitakufa na Kalonzo. Wacha hiyo kura yangu. Mimi sio ati naongea mbaya. Ni sawa. Baba yetu Raila Odinga tunampigianga, anapitanga.
Failure.
Sasa si afadhali upigie Kalonzo aanguke nayo pia uhesabu ya Raila ulianguka naye.
Hivyo.
Mimi kama Nuru Okanga nimepigia Raila mara tatu, nimelia mara tatu.
Your time, your time.
Si afadhali sasa nipigie Kalonzo pia nilie mara nne. Tutakuwa tumeenda sana. So, Mr. Speaker, sisi kama vijana tusiabudu watu.
Maliza Nuru.
Hiyo ndio kitu mimi naweza waambia. Usiabudu mtu. Sisi ndio viongozi wa kesho. Baba amefanya pati yake na amemaliza, ndio huyo anaenda Addis Ababa. Wewe unakula mrenda kwako bila ugali. Baba sahii ako Addis Ababa anakula mulo. Akirudi hapa Kenya anaenda Karen, anakaa maisha mzuri. So Mr. Speaker, ni time ya sisi vijana. Baba tunampenda sana sana. Mimi napenda Raila Odinga kufa na kupona.
Hawa.
Na baba ameleta katiba mzuri ile tunaongea.
Order.
Tunaombea baba Raila Odinga. Ukipata AU pata, tutashukuru. Ukikosa rudi furuga Ruto. Kwa sababu ukirudi tunataka kujua makucha yako real. Na usisupport Ruto. Ukisupport Ruto tunahama kwako. Juu Ruto ametutesa. Ruto ameua vijana wetu. Wanasema wamama wanapotea ati IG ajui. Mr. Speaker, ni uongo. Hii government mimi naongea hapa bila uoga. Kuna mtu anafanya biashara ya matiti kwa hii government na wataki kusema. Huwezi chukua mwanamke ukate matiti, umpasue katikati, utoe sehemu nyeti, utoe roho, utoe maini, azipa ulimi, ati hizo vitu hazipatikani.
Unapeleka wapi?
Na ni government. Na hizo vitu zinafanyika wakati wa William Samoei Ruto. Wakati wa Uhuru hizo vitu hazikufanyika. Mr. Speaker, mwisho nikimaliza,
Maliza. Number 4, get ready. Number 4. Be on your toes, eh?
inasemekana, although sina uhakika, lakini kuna mtu amenunusia ujumbe kutoka mochari fulani hapa Kenya. Amenipigia simu kutoka kwa mochari, ameniambia kuna bodies kwa mochari zaidi ya 400.
Hawa.
Wameandikia mpaka serikali barua waende wazike watu, hawataki. Wale vijana wetu walipotea wametupwa huko.
Number 4, be ready.
And Mr. Speaker, William Samoei Ruto, mimi I want to assure you, William Samoei Ruto, I want to assure you,
Number 4 alikuwa nani?
Kama namba 4 yuko, wacha Nura.
venye Trump ameingia, anaitwa Trump ama nani speaker?
Wewe kuja kama number 4. Number 4 get Trump.
Eh?
Donald Trump.
Eh. Okay, Donald Trump ndiye ameingia.
Wacha Okanga malize.
Mimi naambia Ruto, Donald Trump venye ameingia, tuko na afueni. 2027 Biden ndiye aliweka Ruto kwa uongozi. Mr. Speaker, nataka mtu mwenye anajua kizungu niongee tu maneno mawili kwa kizungu, akalimani tafadhali.
Oh.
Trump asikie.
Oh, just a minute. Order, order. It's a very important information. Order, order, order.
Mwenye anajua kizungu clean.
Not jokers. I know, I know.
Wacha niende.
Wacha huyo kijana.
Mwache.
Wacha huyo jamaa aende.
Mwenye anajua kizungu.
Mwache aende.
Wewe ngoja, order.
Tuingie.
Spika, mimi sijui Kizungu.
Wewe wacha mchezo hapa.
Anajua wewe.
Wacha huyo kijana aongee bwana.
Wewe.
Wacha ule.
Pika.
Wacha huyu.
We.
Huyo.
Kisha huyu.
Nataka huyu.
Kwani yeye anajua nini?
Nataka huyu.
Jamani,
Eh.
Hey.
Haya.
pika bila iko tia Pika.
Huyu
Very good man. Eh, hawa.
anaonekana form 4.
Spika anajua tu
Alafu nasema hawa.
Haya.
Kiluhya.
Na usilete mchezo.
Haya.
Spika hajui Kizungu.
Mr. Speaker, Kwa majina naitwa Nuru Okanga.
Sema hiyo. In your names you are called Nuru Okanga.
Nataka kuambia Trump,
You want to tell Trump
wakati alikuwa nje,
when he was outside,
William Samoei Ruto,
William Samoei Ruto,
president wa Kenya,
President of Kenya,
Kenya.
president wa Kenya
President of Kenya,
William Ruto alienda kule Marekani.
William Ruto,
Went to America.
He went to America.
Yule president ambaye alikuwa
And the president who was there,
former president anaitwa Joe Biden.
Biden.
And the former president Joe Biden,
Ruto aliandikishana na yeye mkataba.
Ruto wrote with him a statement.
Deal.
Hapa
Yes, iko sawa. Iko sawa. Continue. Iko sawa. Order.
Ako sawa, ako sawa.
Hey. Ah, bwana. Benson, huyu jamaa ako sawa. Continue.
Pika hujui kizungu.
Order.
Haya.
Huyu jamaa anasema kizungu sawa.
Ruto aliandikishana mkataba na yule president alikuwa.
Ruto wrote a statement with the president who was there.
Sisi wa Kenya,
We Kenyans, men
wanaume kwa wanaume waoane,
to men, to marry each other.
Na sisi kama wa Kenya
And we as Kenyans, we believe in the Bible,
tunaamini kwa Biblia Sodoma na Gomora
Sodom and Gomorrah
Sodom and Gomorrah, it was burned
ilichomeka kwa sababu wanaume walioana,
because men were married.
because men married each other.
Na sisi tumekataa.
And we as Kenyans, we have refused.
Oya, enda pale
Na wakati hiyo mkataba iliandikishana huko,
And when the statement was written there,
kuna pesa Joe Biden yule Joe Biden alipeana Kenya,
there was amount of money that Joe Biden gave us Kenya.
Na sisi hatutaki
And we don't want
hiyo mkataba. Tafadhali Trump,
that statement. Please, Trump, Remove it.
remove. Hatutaki na hatutaki.
We don't want it. We don't want it.
Na sisi tunaamini Trump utaenda kufanya, Joe Biden unaenda kufanya hivyo.
And we believe, Trump, you are going to do so as you want.
Make sure Ruto asikuje huko UN,
Make sure Ruto does not step in UN
kwa sababu ametuweka maisha mbaya,
because he has kept us in bad life.
Tunalala njaa.
We are sleeping hungry.
Amekuja huko amechukua loan ya pesa,
He came there and took a loan of money.
Dawa za ukimwi.
HIV and
Kizungu is about communication.
Wasichana wetu hawapati hiyo madawa.
Our girls are not getting medicine.
So mimi nasema,
So Nuru is saying,
mimi kama activist wa Kenya,
Nuru is an activist of Kenya.
Naomba Joe Biden, naomba Trump,
I'm telling you, Trump, I'm requesting you, Trump, please,
na request Trump, tafadhali, Ruto akikuja huko
when Ruto comes there,
asilandi kwa hiyo airport yako,
make sure he does not land on your airport.
Umupindue arudi hapa Kenya,
You chase him away to come back to Kenya
kwa sababu tumechoka.
because we are tired of him.
And thank you very much.
Thank you.
Order, order, members, order. Order. Speaker on the floor is like Otiato Marende.
Order, order,
Carry on. Order, order, members.
Ken, Ken, wewe ndio unamaliza.
Yes, Yes.
Sawa.
Songeni.